Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, niko nje ya studio lakini hali ya hewa nje si shwari, na sisi tuko hapa kukusogezea vile vyote ambavyo vinazungumziwa na vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni breaking news kabisa ambayo bwana imeweza kupostiwa hapa na Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram. Diamond bwana, tunafahamu wako huko South Africa ambako bwana alienda yeye pamoja na Zuchu na watu wengine, na jana pia tuliweza kukuletea video kadha wa kadha ambazo zinaonesha bwana Diamond Platnumz bwana akiwa anamfanyia au amemfanyia bonge la surprise ya dina moja ya kibabe sana Zuchu kwa ajili ya birthday yake, au sio? Sasa bwana, baada ya pale Diamond Platnumz kwa vile wako South Africa na kule bwana tunafahamu ndiko ambako Zari the Boss Lady pia yuko. So Diamond Platnumz bwana ikabidi ampeleke pia Zuchu, wakaenda wakakutana na Zari the Boss Lady. Can you imagine kama tu ambavyo Diamond Platnumz alikutana na bwana wa Zari the Boss Lady ambaye ni Shakibu, ndivyo hivyo hivyo pia Diamond Platnumz bwana kamkutanisha Zari the Boss Lady na Zuchu. Unaona bwana, kwa hapa ni mtu na ex wake wamekutana ambapo kila mmoja yupo na mtu wake. Ni mtu na ex wake wamekutana ambapo kila mmoja yupo na mtu wake. Ni swala ambalo kiukweli kibongobongo kuwezekana ni vigumu, lakini kwa wenzetu ambao tayari wameshatangulia kimaisha, kwa wenzetu ambao pesa hazisumbui kwao, kwa wenzetu ambao vitu vidogo vidogo kama hivyo sio vya kusumbua, manake ni kitu cha kawaida sana. Lakini ukikuta wale wenzangu na mimi ni jambo ambalo kuwezekana kwake ni vigumu sana. So ni video ambazo Zari Boss Lady, Shakibu, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakiwa pamoja. Diamond mwenyewe ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram huku akiwa ameambatanisha na wimbo wa Mbosso Khan huu hapa.
Peni taarifa naye share naye,
By the way, sio wimbo wa Mbosso Khan, ni wimbo wa D Voice ambao kamshirikisha Mbosso Khan.
mwambieni bado nipo nipo sana.
Anasema mpeni taarifa ninayeshia naye, mwambieni bado nipo nipo sana. Alafu hapo alikuwa akigonga chazi, maisha ni mazuri, maisha hayana mbambamba, yamenyoka. Mimi sina mengi ya kuongea, tuangalie jamani hapo video ambayo Diamond Platnumz kaweza kuposti.
Wanasemaga mapenzi safari, napopita ndo jinsi najongea, endapo mimbali sijui katofika, sababu tembea sikia habari nikakesha na ngojea, kabariki jalali nami nikawika muziki ile kutoka kama kakania kabongo movie, kumbe mapenzi hayataki haraka, nikasindano kitunga nyuzi mazeno kauza na kujitia kitandani mjuzi, eti nataka kukusa paka badala ya mbwa nitaka wivu kanifanya kagombana na marafiki, ugomvi na mamangu akiniambia moyo kanambia nasibu sasa mapenzi basi, nang'ang'ania majaribu kuipinga nafsi, kwa Nairobi kanambia sina mapenzi basi, nang'ang'ania kiumizwa na gudu kidonda mwingine, mbona sikomi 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 pale napolia sikomi, mbona uongo, mbona nyamaza sasa kanifanya wasento kia Mungu siwezi zegea, mejifunza kesho siuamini wacheza sinema. Oya tupatia mateso siwezi kumeza siwezi sema Ndo maana sikushangaa ile ghafla toka sisi. Wanasema kitanda ukitandika shati ukilalia, kajitia kamanda ya tafisha kila kiza kikitanda, kabisa machozi minilia, penzi kati ya barabara. Achana peni wa idari ilomuonga bahari kanambia na mimba mwisho siku akaiki ila katunuku Zari Tanzania dume ya mwali livyomshenzi kachiti moyo naambia nasibu sasa mapenzi baba nang'ang'ania Babu Tale ananiambia sema mapenzi baba basi nang'ang'ania kiumizo na kuju kesho na mwingine. Mbona jamani, mbona jamani, mbona mbona mimi najiuliza. Wanasemaga mapenzi safari, napopita ndo jinsi najongea, endapo mimbali sijui katafika, sema wao tembea, sikia habari nkakesha na ngojea, kabariki Jalali nami nkawika mziki